Donald Trump alimpa Putin siku 50 awe amesaini makubaliano ya amani au aongezewe vikwazo vya kiuchumi. Wamesema secondary sanction. Sasa hii alitoa juzi kuamkia jana. Sasa kilichotokea leo, Putin amemjibu kwa vitendo. Amenyeshea Ukraine drone 400 na makombora. Yaani Trump ameongea, Putin amejibu kwa vitendo. Tafsiri yake ni nini? Yaani Trump ametoa mkwara, Putin amejibu kwa vitendo. Unajua hii vita ya Ukraine mimi naona kama ni maigizo, na maigizo yanaiumiza Ukraine zaidi. Kwa nini? Kama watu wa NATO wako serious kuishinda hii vita, wasingekuwa wanaitangazia Urusi ni aina gani ya silaha wataipa Ukraine. Hivi vita serious unaweza ukamwambia adui una silaha gani? Sasa kwa nini watu wa NATO wanapenda kuitangaza kwamba tutampa Ukraine hii na hii? Yaani hii vita upande wa Ulaya na Marekani wanaicheza kwenye vyombo vya habari zaidi, wakati Urusi yeye haongei, anatenda. Kwa hiyo tutengeneze picha kwamba Magharibi ni simba wa kuchora, kwa sababu simba anayeng'ata kwanza huwa anawinda kwa kunyatia, hapigi kelele, anatulia, anainyatia tageti yake mpaka anaikamata. Simba mwindaji hapigi kelele. Sasa kwa nini NATO anapiga kelele? NATO sio real kama tulivyojazwa kwenye akili zetu kuanzia zamani hizo. Wameshapigwa na Iran. Yaani hiyo ni tayari piga right. Na kama kuna mtu ana wasiwasi kwamba Iran hajaishinda vita kwa Israel, kwa sababu ukimpiga Israel umepiga Marekani, umepiga Ulaya, basi huyo atakuwa hana imani kama yule Tomaso wa kwenye Biblia. Yaani huyo mpaka amuone Yesu aliyepigwa msalabani alivyotoboka toboka ndio ataamini. Sasa wamerudi kwa Urusi, wanarudi na vitisho vile vile, tutampa Ukraine hichi, kwa hiyo Putin jiandae. Sasa mimi nimependa wachambuzi wa Ulaya wamesema hivi, siku 50 alizopewa Putin ni kujiongezea ukubwa wa shamba ili watakapokuja kwenye majadiliano Urusi anakuwa na kauli ya kishujaa zaidi. Na huo ndio ukweli, kwa sababu umesema unampa Urusi siku 50, la sivyo utaongeza vikwazo. Kwanza niwaelezee aina ya vikwazo ambavyo Trump ameviahidi kwa Urusi. Yaani vikwazo haviendi tena kwa Urusi, vinakwenda kwa wale wanaofanya biashara na Urusi. Ndio maana ikaitwa secondary sanction. Maanake sanction ya kwanza ilikuwa ni kwa Urusi. Hii sanction ya pili wanaenda kuwekewa China, India ambao ndio wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi. Kinachotakiwa ukielewe ni kwamba Magharibi ni simba wa kuchora. Magharibi sio simba mwindaji. Kama wangekuwa ni real serious wanawinda, wasingekuwa wanatoa kauli za kishujaa kwamba tutampa Ukraine silaha hizi na hizi, sijui tumpe long range, sijui tumpe makombora mafupi. Trump anaulizwa, je, umemruhusu Zelensky kupiga ndani ya Moscow? Amekataa, amesema hapana.
Should Zelensky target Moscow or deeper into Russia?
No, he shouldn't target Moscow.
Is that why you gave him more weapons, though?
Anaulizwa tena, je, umempa Zelensky long range? Anasema hapana. Trump anadai yeye anatafuta kuimaliza vita na sio kuikuza vita.
I'm on nobody's side. I'm no. I want to, you know what the side I'm on? Humanity's side. I want to stop the killing of thousands of people a week. I want to stop the killing. I want the killing to stop in the Ukraine-Russia war. That's the side I'm on.
Trump yuko serious. Kama kweli yuko serious, angekubaliana na masharti ya Urusi. Ndugu zangu, hii vita inachelewa kwa sababu Magharibi hawataki kukubaliana na masharti ya Urusi. Ndio maana unaona hii vita inaendelea. Lakini kupigana hawawezi, wanapoteza muda, na kadri wanavyopoteza muda anayeumia ni Zelensky. Kwa hiyo mkwara wa Trump ameshajibiwa na Putin kwa kupeleka drone 400 ndani ya Ukraine. Trump umeongea, mwanaume amejibu. Tunaomba na wewe sasa, na wewe ujibu kwa staili yako. Maana wewe umeongea, mwanaume amejibu. Sasa wewe unajibuje?